A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasimi Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, tarehe 17 katika riwaya nyingine ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alienda Isra na Mi'raj, na inshallah tutatabaruk na Isra na Mi'raj na faida yake inshallah taala. Tutasoma hadith kutoka kwa imamu wetu al-Imamu Ridha ambaye kwamba ndiye anatuelezea sisi ni yapi ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni nini mtume wetu alichosema kuhusiana na safari yake. Lakini kwa ufupi zaidi anasema kutoka kwa Imam Ali, anasema anil Imam Ali, yani kutoka kwa Imam Ali qal, anasema kwamba dakhaltu ana wa Fatima, anasema kwamba nimeingia mimi na Fatima ala Rasulillah, kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fawajadtuhu yabki bukaan shadida, nikapata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam analia. Faqult, nikasema malladhi abkak, ni nini inakuliza au imekuliza we Mtume? Qal, akasema ya Ali, ewe Ali, laila usriya bi ila sama, yani siku ambaye kwamba nilisafirishwa kupelekwa hadi mbinguni. Raaitu nisaa min ummati, niliona wanawake katika umma wangu, fi adhabin shadid, wako katika adhabu kubwa. Raaitu imraatan muallaqatan, niliona mwanamke ambaye kwamba alikuwa ametundikwa bishariha, kwa nywele yake, yaghli dimaghu raasiha, bongo lake linakuwa ni lenye kuchemka. Wa raaitu imraatan muallaqatan, na nikaona kuna mwanamke ambaye kwamba alikuwa ametundikwa bilisaniha, kwa ulimi wake. Wala hamim yusabu fi halqiha, na maji ambaye kwamba ni ya motoni inakuwa ni yenye kumwagwa kwenye koo lake, kupitia koo lake. Wa raaitu imraatan muallaqatan bithadiha, na niliona mwanamke watatu ambaye kwamba alikuwa ametundikwa na maziwa yake mawili. Wa raaitu imraatan taakulu lahma jasadiha, na nikaona kuna mwanamke ambaye kwamba alikuwa anakula nyama ya mwili wake. Wanaru tuqadu min tahtiha, na huku moto inakuwa ni yenye kuwaka kutoka upande sehemu zake za chini. Anasema kwamba ama almuallaka, yule ambaye kwamba alikuwa ametundikwa bishariha, kwa nywele yake, yani nywele ndizo ambazo kwamba zilikuwa zimetumiwa katika kuning'inizwa hiyo huyo mwanamke. Faina kanat la tughatti sha'raha, ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa hafuniki kichwa chake, hafuniki nywele yake kutokamana na wale ambao kwamba ameharamishiwa, min arrijal, yani kutokamana na wanaume. Wa pili, wa amma almuallaqa bilisaniha, na ama yule ambaye kwamba alikuwa amening'inizwa kwa ulimi wake, fainaha kanat tuudhi zawjaha, hakika yeye alikuwa anaudhi mume wake na maneno machafu, kutoa maneno za kuudhi mume wake. Watatu, wa amma almuallaka bithadiha, na ama yule ambaye kwamba alikuwa ametundikwa na maziwa yake mawili, fa innaha kanat, hakika huyu mwanamke kanat tatamatta min firashi zawjihi, kanat tamtani afwan min firashi zawjuha, alikuwa min firashi zawjuha, yani alikuwa anajizuia kulala na mume wake. Wa amma allati kanat taakul lahma jasadiha, na yule ambaye kwamba alikuwa anakula nyama ya mwili wake, faina kanat tuzayinu, hakika ye alikuwa anajirembesha, tuzayinu badanaha, anarembesha mwili wake, linas, kwa ajili ya watu, ili watu wamuone. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na tabia hii. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutusaidia na kufata ahkamu yake, kufata sheria zake, na wanawake wetu, mabinti zetu waweze kujistiri inavyotakikana, ili tuepuke adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.